Karibu tena ndugu mtazamaji, tuendelee kukupasha. Viongozi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wameendelea kutetea mikutano ya Ikulu ya Rais William Ruto na makundi mbalimbali.
Wakizungumza katika kaunti ya Pokot Magharibi wakati wa hafla ya uwezeshaji, viongozi hao wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walisema Ikulu ni ya Wakenya wote.
Na walikashifu wale wanaokosoa programu za uwezeshaji wa serikali.
Tumetembea kule Kakamega, tumekuwa Ujaluoni, tumekuwa huko Nyeri, kila mahali watu wanaimba tu Ruto 10 bila break, Ruto 5 tena. Hapa mnasema nini?
Kuna watu hawajui kwamba hapa chini mwananchi anang'ang'ana na maisha ngumu sana, kwamba akisaidika na empowerment kama hii maisha yake inakuwa bora zaidi. Ndio wanatufanyia kesi kwa magazeti, wanasema sijui ni hongo, wanasema sijui ni nini. Sisi tunajua bora mama ainuliwe, bora kijana ainuliwe, bora wazee wainuliwe. Hiyo ingine ni porojo na fitina yao, sisi hatujali. Ama tusimamishe hii empowerment, isimame ama iendelee?
Kuna wengine wanalalamika kwamba president asikutane na watu State House. Mimi nauliza nyinyi, hiyo State House ni ya Wakenya ama si Wakenya? Si president anakutana na Wakenya kushawishiana na wao? Wale wanatembea na ukabila tunawaambia shetani afanye namna gani? Wale wanatuambia mambo ya State House na kutulecture, sisi tunawaambia nyumba ya State House ni ya Wakenya.